Bana Mr Pimbi, inakuwaje?
Inakuwa fresh tu, mambo ni aje?
Mambo fresh. Mbona kama una furaha hivi? Tuambukizane basi hiyo furaha mzazi.
Of course tunatakiwa tuwe na furaha kwa sababu furaha zinasaidia kutoa stress.
Okay, tuongelee issue ambayo unafanya sasa hivi, nazungumzia mambo ya comedy. Sasa nataka nijue kwanza mashabiki wameipokeaje issue ambayo unafanya wewe kwenye comedy?
Mimi since day one ni I was comedian, lakini issue iliyotokea ni kwamba ni mfumo umebadilika. Tumetoka kwenye mfumo wa DVD, sasa tumeingia kwenye mfumo wa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tunatakiwa kutumia fursa hii. Mfumo ule umeshakufa. Hakuna mtu ambaye ana muda sasa hivi wa kuchukua CD aende asubiri aweke kwenye deki aangalie. Kwa hiyo watu sasa hivi wana smartphone, wana nini, wana tablet, wana vitu hivyo. Mtu anaangalia hata akiwa kwenye daladala anaangalia, akiwa kazini anaangalia. Kwa hiyo tunatakiwa kubadilika kutokana na mfumo wenyewe na teknolojia inavyokwenda. Kwa hiyo mimi nimechange tu kutokana na mfumo ulivyo.
Kwa hiyo sasa hivi hautatoa CD kama vile mara kwanza?
No, utatoa kwa sababu end of the day ni CV kwako, lakini asilimia karibu 70 mpaka 80 tutakuwa tunadili na social media.
Okay, nataka tuelewe, tufahamu sasa, utufahamishe kwa sababu kuna siku uliposti moja kati ya picha ikiwa inaonyesha vijana mko watatu, alafu ukasema kuna kitu ambacho kinakuja soon. Sasa mimi nataka nijue iko kitu gani ambacho kinakuja kutoka kwa Mr Pimbi kwanza.
Tuko watatu kwanza, ukituangalia wote mashoti. Kwa hiyo kuna project inakuja ambayo ni tamthilia ambayo inahusu watu wafupi watupu. Hakuna mtu mrefu hata mmoja hapo.
Kwa hiyo humo tutarajie kucheka tu.
Yaani hatari sana, hatari. Sasa ukiona ile picha inakupa majibu tosha.
Sawa. Sasa tuongelee issue ambayo inaendelea sasa hivi. Nataka nijue sasa wasanii wa Bongo Flava wana mchango gani kuhakikisha wanapushi kazi zenu za comedy. Na nimesema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu hivi kuna siku kama siku kadhaa hivi mliposti clip moja ambayo ilikuwa inamhusu Ommy Dimpoz, ulikuwa wewe pamoja na mzee Makurusa, wewe uliact kama Steve Nyerere. Alafu kuna moja ambayo umeposti juzi kati hapa, mlikuwa mnacheza wimbo fulani hivi wa Rayvanny wa Tetema, of course, na yeye akailiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na wewe ukaja ukaipandisha ukawa unamshukuru kupitia kile kitu ambacho alikifanya. Mimi nataka nijue wasanii wa Bongo Flava wana mchango gani kwenye comedy ambayo nyinyi mnafanya kama nyinyi watu wa comedy.
Kwanza mimi nataka nitoe shukrani za dhati kwa wasanii wa Bongo Flava, wana moyo. Unajua mtu hujamuomba kitu, yeye mwenyewe anakichukua na kiposti. Mimi vitu vyote wanaposti, mimi sijamuomba msanii hata mmoja. Kaposti, wanaposti watu wakubwa wote. Nikiwataja hapa mwenyewe unaweza ukashangaa. Na sijamuomba hata mmoja, uma bana naomba unipostie, hapana. Nadhani ni wana appreciate kile kitu ambacho nimekifanya au tumekifanya mimi na mzee Makulusa. Kwa hiyo na wao wanatoa kama shukrani kwetu sisi. Kwa hiyo ni kitu kizuri na mimi naona tunazidi kukua. Unajua kwa mfano kama mimi kwenye mitandao ya kijamii sina hata mwezi. Lakini ukiangalia nguvu kubwa ya kazi zote nilizoziposti, hakuna kazi hata moja ambayo haijapostiwa na msanii mkubwa. Ameposti mpaka Alikiba, sijamuomba. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, namshukuru Mungu, naomba Mungu aendelee kunipa nguvu na mashabiki waendelee kunipa nguvu ili niweze kuandaa vitu vizuri. Kuna vitu vizuri vinakuja, na mimi nachoweza kuambia Watanzania ni kwamba wasanii wa comedy hawana thamani. Lakini Mr Pimbi nakuja kuibadilisha hiyo. Nataka kuonyesha kwamba wasanii wa comedy ni watu ambao wanatakiwa kuwa na thamani kubwa sana kuliko wasanii wengine wote. Kwa hiyo just get ready for that man.
Mimi nataka tuongelee kwanza hapo kitu ambacho umekiongelea kwamba umesema kwamba wasanii wa comedy wanaonekana kwamba hawana thamani. Kwa nini unasema hiyo kauli kwamba wasanii wa comedy hawana thamani?
Angalia hata kwenye event. Ukiangalia hata kwenye event, ukiangalia ile first priority, wasanii wa comedy first priority ni ndogo sana, ni ndogo. Hata kuheshimika katika jamii. Na ukiangalia hakuna msanii ambaye anakubalika katika jamii ambaye hata ukimleta leo Diamond Platnumz, ukimtembeza hapa na Kingwendu, utaona mtu anayekimbiliwa ni nani kwa asilimia kubwa na watoto na mpaka wakina mama. Umeelewa? Kwa hiyo msanii wa comedy ni msanii ambaye ana nafasi kubwa sana katika jamii, lakini heshima au ile thamani ni ndogo. Kwa hiyo Mr Pimbi nimeandaa kuja kuleta ile thamani na nikiwa nimeshikiana na management yangu ya Nyumbani Studio, tutafanya kitu kizuri na thamani itapanda ya wasanii wa comedy.
Nataka nijue sasa mapinduzi gani ambayo Mr Pimbi anayaleta ama anakuja nayo kwenye upande wa comedy, kwa sababu kwa tafsiri yako kama vile ambavyo umetuambia mara kwanza kwamba inavyoonekana wasanii wa comedy hawana thamani sana kama vile ambavyo wana thamani wasanii wa Bongo Flava labda au wasanii wengine. Nataka nijue sasa Mr Pimbi anakuja na kazi gani ambazo zitawapandisha ama zitawapa thamani sasa au wasanii wa comedy.
Kwanza kitu cha kwanza, wasanii wa comedy wengi hatuna management.
Na hicho ndo ambacho kinashusha comedy na kuonekana kwamba hatuna thamani. Kwa hiyo na hata kama unakuta mtu ana management, sio management kabisa official, ni mtu tu anasaidia kumpusha. Kwa hiyo kitu hicho mimi nimekiangalia pamoja na management yangu, tumekaa chini vizuri na tumefanya tathmini nzuri. Sasa hivi na management, na kama unaona tumeanza hata mwezi hatuna, nguvu imekuwa ni kubwa. Kwa hiyo hii inakuonyesha kwamba management ni kitu ambacho kina thamani kubwa sana. Angalia wasanii wote wanaofanya vizuri sasa hivi, source ni management.
Mimi nataka tuje sasa hapa jinsi ambavyo umefanya hizi short clip za hivi karibuni. Nataka nijue sasa comment za mashabiki zako wanasemaje sasa kwa upande ambao umeanza sasa hizi kufanya mapinduzi kwenye upande wa comedy.
I say ukiingia kwenye Insta yangu mwenyewe unaweza ukaona comment. Comment ni pongezi, hongera, umeona endelea hivyo hivyo, tumefurahi na nini, tulikumisi Mr Pimbi. Kwa hiyo nimepokelewa vizuri na mapokezi ni makubwa sana.